Niko hapa katika viwanja vya Leaders ambapo siku ya tarehe 28 ya mwezi wa pili ya mwaka 2025, sehemu hii hapa ndo sehemu ambapo patafanyika mkutano mkubwa kabisa, ambao mkutano huu ni mkutano maalum kwa ajili ya kuliombea taifa na kuombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ikifika mwezi wa 10 ni tunachagua viongozi, madiwani, wabunge, lakini pamoja na rais. Kwa hiyo dhumuni la mkutano huu ni kuliombea taifa, lakini na kuombea pia nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Watakuwa wachungaji, watakuwa viongozi mbalimbali wa dini watakuwa hapa, lakini pia mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha atakuwepo hapa. Kama unavyoona madhabahu inayotembea imefika hapa katika viwanja vya Leaders, na hivi unavyoona wapo vijana kazi kazi hapa wanaendelea kuifunga madhabahu hii ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Nikwambie tu kuwa siku ya tarehe 28 mwezi wa pili safari itaanzia pale Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ibada itaanza majira ya asubuhi, na mara baada ya ibada tutapata chakula cha pamoja, chakula chenye baraka ambacho kimeombewa na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kisha baada ya hapo tutaelekea kupanda magari. Kutakuwa kuna magari ambapo yataanzia pale Ngomeni, yataanzia Kimara Temboni kwa ajili ya kufika hapa katika viwanja hivi vya Leaders. Hutakiwi kukosa kabisa, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, ni jambo kubwa sana. Popote pale ulipo unakaribishwa sana sana sana, kwa sababu tunakwenda kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Nazungumzia iko ambayo iko chini ya jemedari rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi na nitatafuta baadhi ya mafundi ambao wako hapa, mmoja wapo ili atuambie zoezi mpaka sasa hivi liko vipi. Lakini kama unavyoona zoezi linaendelea kukamilika taratibu. Nikukumbushe tu kuwa siku hii ni siku ya muhimu sana, hutakiwi kukosa kabisa, kwa sababu watu watafika hapa kwa wingi sana. Lakini safari yetu sisi inaanzia ngome ya Yesu Kristo. Basi sasa ngoja nizungumze hapa na baadhi ya mafundi hapa. Kiongozi, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Masudi.
Joseph. Basi Joseph, tuzungumze kidogo.
Ndio.
Wewe ni fundi hapa.
Ndio, mimi ni fundi.
Maandalizi yako vipi mpaka muda huu?
Maandalizi hapa yanaendelea vizuri, namshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa. Ndio.
Hebu niambie jinsi unavyoona hapa mnavyofunga hii stage hapa. Ni stage inaweza wakakaa watu wangapi na watu wakacheza na watu wakafanya kila kinachotakiwa kufanyika?
Kifupi stage ni kubwa kama unavyoona, yani hapo kama ni bendi kuna backline kule, wasanii au bendi zao zikakata mbili tatu na wote wakafanya wakadansi, wakaimba, kila kitu kikaa sawa kabisa.
Umepata taarifa kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania karibia 100% watakuwa hapa?
Ya, taarifa ninayo na makanisa tuseme kibao nasikia yote vitakuwa hapa, ndio maana tumefanya hii event imekuwa kubwa, hata maandalizi ya stage floor imekuwa kubwa. Kwani kifupi tuko vizuri.
Haya, mimi nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Asante sana. Basi sawa, ngoja nikwende, niko hapa ikiwa tupo katika maandalizi, ngoja nizungumze hapa na engineer hapa. Habari yako?
Salama, naitwa John.
Unaitwa nani? Jo, wewe uko kitengo gani hapa?
Mimi nawasaidia tu mafundi kama unavyoona, tunawasaidia, maandalizi ni makubwa. Kiukweli tumejipanga vizuri kwa ajili ya tarehe 28.
Sasa unataka kuniambia paka lini sasa hapa tukirudi itakuwa kila kitu kiko tayari?
Kwa Alhamisi itakuwa kila kitu kimeshakamilika 100%.
Kwa hiyo watu tujipange kwa ajili ya kuiombea taifa letu.
Kabisa kabisa.
Haya, nafikiri na wewe lazima utakuwepo.
Nitakuwepo. Mimi ndo namba moja, ndio maana niko hapa.
Haya, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Basi sasa mtazamaji, bado niko hapa na kwenda kuzungumza na watu ambao wanahakikisha kila kitu kiko sawa. Kwa umbali namuona Beni. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hapa siruki, bora uruke wewe. Hapa mimi siruki. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, amina.
Habari yako?
Njema tu.
Nimefurahi sana kukuona hapa.
Na mimi pia nimefurahi kuwaona nyinyi.
Hebu niambie mpaka sasa hivi maandalizi yanaendelea?
Maandalizi yanaendelea vizuri, kama unaona stage inaendelea kupanda na si muda mrefu tutapandisha teniti hapo ili ikae vizuri. Yes.
Sasa kwa upande wa lights, najua kwenye upande pia wa lights uko vizuri sana. Hapa unaona ni hapa Leaders ni uwanja mkubwa sana. Vipi, umejipangaje? Tutapata mwanga wa kutosha?
Hilo usijali, mwanga upo wa kutosha. Na kila sehemu kutaonekana, wala usijali.
Na umepata taarifa kwamba watakuja waimbaji wa nyimbo za Injili karibia 100% wa hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Vipi stage, jukwaa litatosha wote kukaa hapa?
Litatosha. Yaani usijali, litatosha. Yaani wote hata ije timu 4, 5 watacheza tu, haina shida.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.